بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين قال الله في مودتهم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu kipenzi chetu mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukiendelea na hotuba zetu ambapo tulikuwa tukizungumzia mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Muhammad wa ali.
na tukasema kwamba hiyo ndiyo njia bora ya kumuadhimisha na kumtukuza na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tukasema kwamba Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafundisho yake yanagawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni fungu la itikadi, na fungu la pili ni fungu la sheria, na fungu la tatu ni fungu la maadili. Kwa hivyo Muislamu yeyote au asiyekuwa Muislamu anayetaka kujifunza Uislamu anatakiwa afahamu kwamba Uislamu mafundisho yake yanapatikana katika mafungu matatu hayo. Na jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa kulijua, na yeyote anayetaka kujifunza Uislamu, ni jambo la itikadi. Na baada ya hapo ndipo atatakikana kuifahamu sheria ili aweze kutekeleza Uislamu kivitendo. Lakini lengo la sheria ni kumfikisha Muislamu katika maadili mema. Kwa hivyo jambo la kwanza ni itikadi. Katika itikadi tulisema kuna misingi mitano ya dini. Kuna msingi wa at-tauhid, msingi wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na kuna msingi wa al-adlu ilahi, msingi wa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, analiweka kila jambo mahala pake na anampa kila mwenye haki haki yake anayostahili. Na msingi wa tatu ni msingi wa an-nubuwa, utume.
Na msingi wa nne ni msingi wa al-imama, uongozi baada ya utume. Na msingi wa tano ni msingi wa al-mi'ad, kuamini siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ambayo watu watahesabiwa na matendo yao yatapimwa katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itikadi ambayo ndio jambo la kwanza ambalo mtu anatakikana kulifahamu katika Uislamu, unajengeka, itikadi inajengeka juu ya misingi hiyo mitano tuliyoitaja, na sheria inajengeka juu ya itikadi. Lakini matunda ya sheria ni maadili mema na tabia nzuri ambayo mtu anaipata baada ya kutekeleza sheria. Katika itikadi tumezungumza kwa kiasi fulani kuhusiana na msingi wa kwanza ambao ni at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tukazungumza kwa kiasi fulani kuhusiana na msingi wa pili ambao ni al-adlu ilahi, na tukaanza kuzungumzia msingi wa tatu ambao ni an-nubuwa, kuamini mitume au kuamini utume. Na katika suala la utume tulisema kwamba ilipokuwa kwamba lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta mwanadamu katika ardhi hii ni ili aje aimarishe ulimwengu kwa kusimamisha matakwa ya Mwenyezi Mungu na kukataza vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka pindi Mola wako alipowaambia malaika kwamba mimi hakika yangu mimi nataka kumfanya mwanadamu kuwa kiongozi katika ardhi, kuwa khalifa katika ardhi. Na akasema vile vile katika aya nyingine, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa Mwenyezi Mungu anasema tulitaka kuikabidhi amana ya kuwa kiongozi katika ardhi, ya kuimarisha ulimwengu, ya kuyasimamia matakwa ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Amana hiyo tulitaka kukabidhi milima na mimea na viumbe vingine visivyokuwa mwanadamu. Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kuibeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na vikaogopa. Wa hamalaha al-insan, na mwanadamu akaibeba hiyo amana. Innahu kana dhaluman jahula, na hakika mwanadamu ni mwenye kujidhulumu mno na ni mjinga kupita kiasi. Na Mwenyezi Mungu vile vile akasema katika aya nyingine, Bismillahir Rahmanir Rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa Waje wanitumikie. Kwa hivyo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta mwanadamu katika dunia ni ili mwanadamu aje kuwa kiongozi, mwanadamu aje kuwa khalifa. Ni kwa sababu amemkabidhi amana ya kuimarisha ulimwengu na kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu katika ardhi na kuyasimamia matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupiga vita mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya mtu anapokabidhiwa majukumu ya kulisimamia jambo fulani, na hapa tunazungumzia jambo la uongozi, ni lazima yule anayekabidhiwa majukumu apewe nyenzo zitakazomsaidia kuyatekeleza majukumu yake. Kila kazi na nyenzo zake. Uongozi kama yalivyo majukumu mengine, nao vile vile una nyenzo zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akampa mwanadamu nyenzo zitakazomsaidia kutekeleza kazi yake ya ukhalifa na uongozi na kuimarisha matakwa ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Amempa nyenzo nyingi na akamtofautisha na viumbe vingine kwa ajili ya jukumu alilomkabidhi. Na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kwamba hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu, tukamnyanyua katika nchi kavu na katika bahari. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya kuwa ni bora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Kwa hivyo mwanadamu ni bora. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa ni bora kuliko viumbe vingi alivyoviumba? Ni kwa sababu amemkabidhi jukumu la kusimamia na kuimarisha dunia na ulimwengu kwa kuyasimamisha matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupiga vita asiyoyataka Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema tena katika hadithi al-Qudusi, ya ibn Adam khalaqtuka liajli wa khalaqtu al-ashya'a liajlika, ewe mwanadamu, hakika yangu mimi nimekuumba wewe kwa ajili yangu na nikaviumba vitu vingine vyote kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo mwanadamu ni kiongozi, mwanadamu ni msimamizi, mwanadamu ni muimarishaji wa ulimwengu, amekabidhiwa amana. Sasa kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu akampa zana. Zana mojawapo ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni zana ya akili. Amemfanya kuwa ni kiumbe chenye akili, na akili ni kiumbe kitukufu sana katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amewasifu wenye kutumia akili zao ndani ya Qur'an, na amelitaja neno akili na maneno yenye kuendana na neno akili ndani ya Qur'ani katika maeneo mengi. Akasema, afala yaqilun, je, hawatumii akili? Afala yatafakkarun, je, hawatafakari? Afala yatadabbarun, je, hawafanyi uchunguzi? Liulil albab, liulil nuha, lidhi hijri. Mwenyezi Mungu akatumia maneno Ambayo yanaonesha umuhimu wa akili, kwa sababu kutokana na akili ndipo mwanadamu anaweza akafikiria, anaweza akapanga, anaweza akavumbua, anaweza akaweka mikakati. Na uongozi unahitaji kufikiria, unahitaji kupanga, unahitaji uvumbuzi, unahitaji mikakati, na vitu vyote hivyo vinawezekana kwa matumizi sahihi ya akili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipokuwa amekusudia kumfanya mwanadamu kuwa kiongozi katika ardhi, akampa zana ya akili, ambapo akili hiyo alipoiumba anasema lamma khalaqa Allahu al-aqla, pindi Mwenyezi Mungu alipoiumba akili aliambia aqbil, njoo. Fa aqbala, ikaja. Akaiambia adbir, nenda. Fa adbara, ikaenda. Alafu akaiambia ma khalaqtu makhluqan ashraf minka, sikuumba kiumbe kibora zaidi yako wewe akili. Bika uthibu wa bika uaqibu, kwa wewe akili nitampa thawabu na malipo mazuri mwanadamu, na kwa wewe akili nitamwadhibu mwanadamu. Na katika hadithi nyingine inayopokelewa kutoka kwa al-Imam Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi ajma'in, anasema lillahi ala nnasi hujjatan, Mwenyezi Mungu ana hoja na ana mitume wa aina mbili aliowatuma kwa mwanadamu, hujjatun batina wa hujjatun dhahira. Ana mitume wa ndani na ana mitume wa nje. Fa amma alhujjatu albatina faluqul, mitume wa ndani ambao wako ndani ya mwanadamu wanayemuongoza mwanadamu ni akili zao. Wa amma alhujjatu dhahira falanbiyau warusulu walaimma, na mitume wa nje ni manabii na mitume wa kibinadamu pamoja na maimamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu nyenzo ya akili ili aweze kuitumia katika kuyatekeleza majukumu yake ya kuimarisha ulimwengu na kusimamia matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyenzo nyingine aliyompa ni mitume, manabii na maimamu, ili waje washirikiane pamoja na akili kumsaidia mwanadamu kuweza kuyatekeleza majukumu yake. Kwa hivyo akili peke yake haitoshi, wala mitume wa kibinadamu bila ya akili pia hawatoshi. Akili na mipaka yake, ina vitu ambavyo inaweza kuvifahamu na kuvidiriki, lakini kuna vitu vingine haviwezi kudirikiwa na akili, kwa sababu mwanadamu pia ana pande zingine ambazo kaumbwa nazo, ambapo inapokuwa ni akili peke yake, zile pande zingine zinaweza zikamuathiri na kupeleka mwenendo wake ukaenda vibaya, kama upande wa nafsi ambao ndani yake kuna matamanio na kuna hisia, ambapo zinapokosa mwelekeo zinampeleka mwanadamu vibaya. Lakini vile vile mitume bila ya akili haiwezekani, kwa sababu bila ya akili mwanadamu anakuwa haelewi, hatofahamu, hatoelewa, kama vile walivyo wanyama wengine. Kwa hiyo maelekezo ya mitume hayatoeleweka bila ya akili.
Kwa hivyo tunaposema kwamba katika misingi mitano ya dini, msingi wa tatu ni msingi wa utume, umekuwa ni msingi muhimu katika misingi ya dini kutokana na uzito wake na kutokana na nafasi yake. Mwenyezi Mungu akawatuma mitume 124,000, mitume 26 wakawa wametajwa ndani ya Qur'ani, na mitume watano, mitume wakuu ulul azmi min ar-rusul, ambao ni Mtume Nuh na Mtume Ibrahim na Mtume Musa na Mtume Isa na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tulisema kwa ajili ya uzito na umuhimu na nafasi ya utume katika kumuongoza mwanadamu, kumtoa katika giza na kumleta katika nuru, kumtoa katika upotofu na kumleta katika uongofu, kumtoa katika batili na kumleta katika haki. Kutokana na majukumu hayo, ikalazimu kwamba mitume lazima wawe maasumii kwa sababu ya kazi wanaoifanya. Lazima wawe maasumii, yani wasiokosea, wasiotenda dhambi, wasiokosea, wasiosahau. Mitume hawatendi dhambi wala hawasahau, kwa sababu wao wana kazi ya kuwatoa watu kutoka kwenye madhambi na kuwaleta katika kutenda mema. Wanawatoa watu kutoka katika makosa na kuwaleta katika kutenda mambo ya sawa. Wanawatoa watu kutoka kwenye batili, wanawaleta kwenye haki. Kwa hivyo kama watakuwa wanakosea, wanaweza wakakosea pia katika mafundisho yao na katika maelekezo yao. Kwa hivyo lengo ambalo Mwenyezi Mungu amelikusudia halitofikiwa. Kwa hivyo ili lengo lifikiwe, lazima wawe maasumii. Kwa hivyo tukasema kwamba swala hilo linathibitishwa na akili, lakini vile vile ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba mitume ni watu ambao aliwasafisha kwanza miongoni mwa wanadamu wengine, akawafanya kuwa ni safi, ndipo akawateua kuwa mitume. Na neno analolitumia ndani ya Qur'ani anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Mwenyezi Mungu amemteua Adam, amemsafisha miongoni mwa wanadamu wengine, na akamteua Nuh akawa amemsafisha. Baada ya kusafisha wanadamu wengine, katika wale safi akampata Adam, akampata Nuh, na akawapata ala Ibrahim na ala Imran, ambapo kwa alu Ibrahim wanapatikana mitume Ishaq, anapatikana mtume Ismail, anapatikana Yaqub, anapatikana Yusuf, pamoja na mitume wa Banu Israili ambao ni watoto wa Nabiullah Yusuf, Nabiullah Yaqub, ala nabina wa alihi wa alayhim afdalu salawat wa taslimat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na katika Ali Imran kuna Nabiullah Musa, Nabiullah Harun pamoja na mitume wengine. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu anasema kwamba baada ya kuwatazama wanadamu wote na kuwachekecha, waliotoka safi ni hawa mitume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akafanya al-istifa, istafa, maanake amewachukua wale safi. Kwa hivyo mitume ni watu safi, maasumi. Na kama tulivyozungumza Ndani ya Qur'an ambazo zinaonyesha kwamba mitume walifanya makosa. Makosa yenyewe ni makosa yanayoitwa tarkul aula, yani kuacha jambo ambalo lilikuwa ni bora lisiachwe, au kufanya jambo ambalo lilikuwa ni bora lisifanywe, ambapo mambo hayo hayako katika haramu wala hayako katika makuruhu, wala hawawezi kuacha jambo la wajibu, wala hawawezi kuacha jambo la mustahabu, kwa sababu maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaviamrisha inakuwa ni wajibu kufanya au ni mustahabu, na kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavikataza inakuwa ni haramu kufanya au ni makuruhu. Lakini kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu anaviamrisha na anavikataza, lakini haviingii katika haya mambo manne, ambapo inaitwa ni al-amru al-irshadi wa nahyu al-irshadi, ni maamrisho ya muongozo na makatazo ya muongozo, muongozo ambao hauingii katika wajibu wala katika mustahabu wala katika haramu wala katika makuruhu. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu hawaachi wajibu wala mustahabu wala hawafanyi haramu wala makuruhu, isipokuwa wanaweza wakakhalifu amrun irshadiyu au nahyu irshadiyu, kama vile alivyokhalifu Adam na Hawa pale Mwenyezi Mungu alipowaambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wala taqraba hadhihi shajara, kwamba ewe Adam, ishi wewe pamoja na mke wako katika pepo na msiusogelee mti huu. Yale yalikuwa ni makatazo ambayo yanaitwa ni an-nahyu al-irshad, ni makatazo ambayo si makatazo ya jambo la haramu wala si makatazo ya jambo ambalo ni makuruhu, ni makatazo ambayo yana faida ndogo ya duniani ambayo itamnyanyua daraja baada ya tayari kwamba yeye ameshakuwa ni maasumu. Kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu pia wako katika daraja tofauti tofauti, kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallamahu Allah wa rafa'a ba'dahum darajati, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hao mitume tumeboresha baadhi yao tukawafanya kuwa ni bora kuliko wengine. Wengine wakasemeshwa na Mwenyezi Mungu kama vile Musa, wengine wakapewa bayinat. Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukampa Isa ibn Maryam miujiza na tukampa usaidizi wa Roho Mtakatifu, kama lugha ambayo inasikika, Roho Mtukufu ambayo ilikuwa ikimsaidia ikamfanya kuwa ni bora zaidi kuliko mitume wengine. Kwa hivyo mitume wanatofautiana katika daraja, lakini ni baada ya kwamba tayari wameshafikia level ya kwamba wao ni maasumini, ni viumbe bora kuliko viumbe vingine, isipokuwa kuanzia pale sasa katika ule ubora waliofikia kuna kuongezeka daraja kwenda juu zaidi, kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika daraja ile inayoongezeka pale, kuna ambao wako namba moja zaidi, wako juu zaidi, na kuna wengine wanafuatia na wengine wanafuatia na wengine wanafuatia, lakini hawashuki chini, wakawa kama wanadamu wengine ambao wanatenda makosa. Na Mtume Muhammad yuko katika daraja ya juu kabisa, ambapo yeye ni karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe kingine chochote, kuliko mitume wengine wote, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, kwamba alisogea na akasogea akapanda daraja akawa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu kutokana na jukumu zito walilokuwa nalo la kuwaongoza watu na kuwapeleka watu katika mambo mema na kuwajenga watu ili wawe watu wazuri Kutokana na hilo jukumu, Mwenyezi Mungu akawafanya kuwa ni maasumini wasiokosea. Na kama utaona kuna makosa yananasibishwa kwa mitume, ni kama vile tulivyosema min babi tarki al-aula, kama ilivyo kwa Adam. Lakini vile vile makosa mengine ukiyatizama unaona si makosa, ni kutokana tu na nafasi aliyokuwa nayo mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo anapokuwa anaomba msamaha, anapokuwa hata ameteleza tu kidogo, kama alivyofanya Musa pale alipoamua ugomvi wa watu wawili waliokuwa wanapigana, akampiga kofi mmoja wao kwa ajili ya kutaka kuamua, na yule alikuwa akimuonea mwenzake, lakini kwa bahati mbaya akamuua. Lakini baadaye Musa anasema kwamba nimeidhulumu nafsi yangu, naomba Mwenyezi Mungu nisamehe. Ukitizama unaona si kosa la makusudi, kwa hivyo si dhambi. Lakini kwa nini anaomba msamaha? Anaomba msamaha kutokana na ukaribu wake na Mwenyezi Mungu na nafasi aliyokuwa nayo. Ni kama vile wewe ukiwa unapita mahali alafu bahati mbaya haujakusudia ukamkanyaga mtu, alafu unamwambia samahani. Yule mtu mwenyewe kwa jinsi alivyoona anaweza asikulaumu kwa sababu hujakusudia, lakini kwa nini unasema samahani? Labda ni kutokana na nafasi uliyokuwa nayo, au yule uliyomkanyaga ni mtu mnyonge na vitu kama hivyo. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu katika surati Al-Fath anasema akimweleza Mtume, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kwamba hakika tumekupa ushindi ewe Mtume Muhammad, ukaweza kuingia katika mji wa Maka baada ya makafiri kukutoa na ukawa ni mshindi na Uislamu ukapata nguvu. Lakini liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ili Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja, au madhambi yako yaliyotangulia na yanayokuja. Sasa ni madhambi gani ambayo Mtume Muhammad aliyafanya na ni madhambi gani ambayo alitaka ayafanye ambayo Mwenyezi Mungu anamsamehe? Ukisoma katika tafsiri unakuta kwamba maulama wanaelezea aya hii kwamba yaghfira, kwanza maana yake liyaghfira, ghafara yaghfiru, maana yake katika lugha ya Kiarabu ni mahwul athar, kuondosha athari ya kitu, kufuta athari ya kitu. Na unapomwomba Mwenyezi Mungu maghfira ni kwamba unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee athari ya dhambi uliyoifanya, ambapo athari yake ni Mwenyezi Mungu kukukasirikia. Kwa hivyo unapoomba msamaha ni ile athari iondoke, yaani ile hasira ya Mwenyezi Mungu iondoke. Sasa ni athari gani ambayo Mwenyezi Mungu anataka kumuondoshea Mtume Muhammad? Athari iliyotangulia na inayokuja pale alipompa ushindi wa kuingia katika mji wa Maka. Wanasema kwamba Mtume Muhammad alipokuja na dini ya Uislamu na akapiga vita masanamu, akapiga vita ukafiri na ushirikina, wale washirikina na wale makafiri walichukulia kitendo chake hicho kwamba ni makosa, kwamba amekuja kutuondolea dini yetu, anawapiga vita miungu yetu. Kwa hivyo ikawa kama vile Mtume Muhammad amefanya dhambi kuwafanyia madhambi mushirikina kwa kupiga vita miungu yao. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba tunakupa ushindi, unaingia katika mji wa Maka na dini ya Kiislamu inaimarika, inakuwa, na wale makafiri wanasilimu wanakuwa Waislamu. Wakishakuwa Waislamu wataona ukweli wa Uislamu. Kwa hivyo yale ambao walikuwa wakiyachukulia kwamba ni makosa, ni madhambi, ulipokuwa unawakataza kuabudu masanamu, sasa itakuwa athari yake haipo tena. Hawatakuchukulia tena kwamba uliwakosea, bali watakuona kwamba umewaletea neema na umekuja kuwafundisha jambo lenye manufaa kwao. Kwa hivyo si dhambi kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumzia msingi wa tatu wa dini, msingi wa an-nubuwa, utume, tunazungumzia vile vile kipengele cha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu hawakosei. Lakini vile vile tulisema kwamba tunatakiwa tufahamu kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu maarifa na ujuzi waliokuwa nao na elimu waliokuwa nayo ambayo inawasaidia kuwaongoza watu na kuwafundisha watu, ujuzi wao ni wa aina gani. Kiuhakika ujuzi anaokuwa nao mwanadamu unapatikana kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia ya hisia, ogani tano za fahamu, njia ya macho, njia ya masikio, njia ya kunusa, njia ya kuonja, njia ya kugusa. Lakini vile vile kuna maarifa ambayo mwanadamu anayapata kwa njia ya uchambuzi wa kiakili, na kuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kupata maarifa kwa njia ya kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu, maarifa waliokuwa nayo na ujuzi waliokuwa nao ambao waliutumia kuwaongoza watu ulikuwa ni ujuzi unayotokana na wahyi na ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu yao inaitwa ilmu laduni, ni elimu ambayo hawafundishwi na wanadamu wengine. Na elimu hiyo hata baadhi ya wacha Mungu wakati mwingine wanapata baadhi ya elimu ya aina hiyo, kama ilivyokuwa kwa Bibi Zainab ambaye tunaadhimisha mazazi yake katika mwezi huu, ambaye yeye Al-Imam Zainul Abidin anamwambia Bibi Zainab ambaye ni shangazi yake, anamwambia ya amma anti ya amma alimatun ghairu muallama wa fahimatun ghairu mufahama, kwamba ewe shangazi yangu, wewe ni mjuzi na ni msomi ambaye haujasomeshwa na ni mwenye ufahamu ambaye ufahamu wako huo haujatoka kwa wanadamu wa kawaida, kwa maana ya kwamba unao ufahamu, unao elimu ambayo inaitwa ilmu laduniyu, ni elimu inayotokana na ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maarifa anayokuwa nayo mwanadamu, kuna maarifa ambayo anaweza kuyapata kwa kutumia hisia, maarifa ambayo tunashirikiana wanadamu wote kwa kuona, kwa kusikia, kwa kuonja, kwa kunusa na kwa kugusa. Na kuna maarifa yanayotokana na uchambuzi wa kiakili, ambapo mtu anapokuwa anafikiria na kutafakari anaweza akagundua mambo kadhaa. Lakini kuna maarifa mengine yanayopatikana kwa njia ya ufunuo, ambayo ndio maarifa waliokuwa nayo mitume wa Mwenyezi Mungu na baadhi ya wacha Mungu. Inshallah ndugu zangu, bado tuko katika msingi wa tatu katika misingi mitano ya dini, msingi wa utume. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumzia baadhi ya mambo yanayofungamana na msingi huu ili tuhamie katika msingi wa nne, msingi wa uongozi baada ya utume, halafu tumalizie msingi wa al-qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maarifa na ujuzi waliokuwa nao ni maarifa yanayotokana na ufunuo, ili kuweza kumsaidia mwanadamu aweze kujitambua na kujielewa na kutekeleza majukumu yaliyomleta katika dunia hii. Na hapa ndipo tunapofahamu umuhimu wa utume, na kwamba ni kwa nini mwanadamu asiachwe tu na akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Maana tulisema katika nyenzo ambazo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ili aweze kutekeleza majukumu yake ni nyenzo ya akili, lakini akili peke yake haitoshi, Sambamba na akili, utume nao vile vile unahitajika, na mitume wanahitajika katika kumsaidia mwanadamu. Ni kwa nini mitume wanahitajika? Ni kwa sababu mitume wanayo maarifa mengine ya ziada ambayo hayatokani na hisia wala na akili peke yake. Kuna maarifa mengine yanayotokana na ufunuo na wahai ambayo yanapitia kwa wale mitume, na maarifa hayo yana umuhimu pia katika kumsaidia mwanadamu ili aweze kutekeleza majukumu yake. Vitu anavyovijua kupitia hisia peke yake na vitu anavyovijua kupitia akili peke yake havitoshi kumsaidia kutekeleza majukumu yake. Na kama tukitizama katika ulimwengu sasa hivi, tunaona mfano Ulaya, watu ambao wengi wao si Waislamu wanayo maarifa makubwa sana kupitia hisia na kupitia akili na uvumbuzi mbalimbali waliofikia kwa njia ya akili. Lakini je, maarifa yale walioyapata kwa njia ya akili yameweza kumsaidia mwanadamu katika nyanja zote, katika pande zote, au yamemsaidia mwanadamu baadhi ya maeneo tu, kwenye mambo ya maendeleo ya hapa duniani, kwenye sayansi na teknolojia mathalan? Upande huo tu ndo mwanadamu ameweza kufaidika kwa njia ya akili na kwa njia ya hisia tano za fahamu. Kwa hivyo mwanadamu anahitaji tena mambo mengine mbali na maarifa ambayo anayapata kwa njia ya akili ambayo yatamsaidia kuweza kutekeleza majukumu yake na kuifanya ile kazi aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu ya ukhalifa na kuimarisha ulimwengu na kuyasimamisha matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupiga vita mambo asiyoyataka Mwenyezi Mungu kwa njia ya akili peke yake na kwa njia ya maarifa yanayopatikana kwa kutumia hisia tano za fahamu. Mwanadamu hawezi kufahamu kila anachokitaka Mwenyezi Mungu na hawezi kusimamisha uadilifu. Ndio maana tunaona kwamba katika mataifa hayo ambayo wameendelea sana katika upande wa matumizi ya akili, bado katika maadili ni wabovu mno, katika masala ya maadili, katika masala ya ubinadamu na utu, katika masala ya uadilifu. Kwa hivyo ni lazima utume uwepo nao vile vile, ili usaidiane pamoja na akili aliyopewa mwanadamu, ili kumsaidia mwanadamu kufahamu majukumu yake, hatimaye kutekeleza jukumu la ukhalifa na kuimarisha ulimwengu na kusimamisha matakwa ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib an-naba'i al-'azim.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa ala as-siddiqati al-kubra Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-'alamin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa ala sayyidi shababi ahli al-janna imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn.
Allahumma salli ala
Muhammad. Wa ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan bin Ali wal Hujjat al-Qa'im al-Mahdi ajjala Allah ta'ala farajahu al-sharif.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.